Ukweli na uzima wako. Kwa zile nyakati ambapo sisi wenyewe tumeshindwa kabisa, tukiwa na juhudi na nguvu zote za kumtafuta huyu Mungu aliye njia ya kutufikisha kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, na kuweza kuondoa kile kibaya tulichokiwaza kwa ajili ya msiba huu, ili tuweze kustahili kusimama mbele za Mungu. Tuanze kwanza ibada hii tukijua sisi wenyewe tu wadhaifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Walikuwa wamekuja kwangu nikamwambia nenda kwa yule, kwa sababu nafanya vitu vingi, nikamwagiza kwake.
Mungu Mwenyezi wa milele atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ili marehemu mtumishi wako Uredi Bendera uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa ni wakati wa kulisikiliza neno la Mungu. Tuombe ulipo, mawazo yako na fikra zako, yaani wewe wote uwe katika ibada kwa kulisikiliza neno la Mungu. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyo Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu tusomapo maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Walipokuwa Babeli, Waisraeli hawakuwa na tumaini tena
Kwa njia ya mdomo ya Isaya, Mungu anakazia kwamba mawazo ya binadamu ni tofauti na mawazo yake.
Basi.
Kwani daima Mungu yu karibu nao wakitubu na kumrudia yeye kwa moyo wote. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6 hadi aya ya 9.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudi Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ndilo neno la Bwana.
Mm.
Somo la Injili. Yesu anawaelimisha mitume katika imani, kwani walifadhaishwa na waini wa Yuda.
Mkono wa Petro na kuaga kwake Yesu. Sisi twaimarishwa pia tukijua kuwa Yesu ni njia yetu, kwa sababu ametufunulia njia ya kumfikia Baba. Yesu ni kweli kwa sababu anatufundisha kuishi dini ya kweli. Yesu ni uzima wetu kwa sababu anatugawia uzima wa Baba. Ni Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Tusimame wote.
Bwana awe nanyi. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura 14 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Tushangilie neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Wandugu wapenzi, kadri tulivyosomewa somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6 hadi ya 9, na kadri tulivyosomewa kwenye somo la Injili kutoka Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7. Kuna neno limoja ambalo tunalikuta kutoka katika somo la kwanza ambalo Tumesikia kwamba njia ya Mungu si njia ya binadamu. Ni maneno ya Mungu ambaye mdomo wake yule nabii Isaya anaambia watu walipokuwa huko Babeli ama Babiloni, na walio wengi walikuwa wakikata tamaa, labda haitawezekana tena kurudi katika nchi yao ya asili ama nyumbani huko Yerusalemu, Israeli. Na ndio maana Mungu anamtuma nabii aweze kutumainisha watu wake ya kwamba mawazo yao si mawazo yake na njia zao si njia zake. Ina maana mawazo yetu sisi binadamu mara nyingi hayaendani na mawazo ya Mungu. Ndio anatuambia tumtafute, bado tukingaliki na muda. Yeye anawaambia kwamba kurudi mtarudi, na kama kurudi mtarudi, ile njia ya kurudi ndio tunapaswa kutengeneza. Sasa ndio anatuambia kwamba ni vizuri kila mmoja ajiangalie, yule aliye mtu mbaya na aache njia zake, yule ambaye anakosa haki naye pia aweze kufuata njia ya haki, sababu yeyote yule ambaye atamrudilia Bwana, ina maana yeyote yule atatubu, yeye atamhurumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi Mungu atufungie milango tunapokosa, tunapotenda dhambi. Yeye kinye anatuomba ni kuweza kumrudia kwa njia ya kutubu. Ina maana kukubali uovu wetu, kukubali dhambi tulizozitenda, na yeye yuko tayari pale kutuhurumia. Yeye ni mwingi wa huruma, na ndio maana sisi kama Wakristo, kama wacha Mungu, tutegemee ya kwamba ijapo vifo, ijapo njaa, ijapo shida gani ambazo zinatukabili hapa duniani, kuna siku wale ambao wataacha uovu wao watamuona Bwana ana kwa ana. Kwa hiyo basi nabii Isaya ametuambia ni wakati sasa kila mmoja kuanza kujiangalia. Hapa kusema fulani ndio mbaya, wanasema mtu mbaya aache uovu wake, aache mabaya yake, aache njia zake, aache matendo yake mabaya. Ni kwako wewe na mimi tujiulize, wewe uko mtu mbaya ama si mbaya? Ama katika ubaya huo tukiangalia, tunaangalia fulani ndio mbaya, lakini wewe unasafisha nafasi zako, unasema kwamba mimi si mbaya. Labda tumehesabu hapa ubaya kulingana na mawazo ya sisi binadamu, tunaona ubaya labda ni yule mlozi, yule mwenye anatiana sumu, ndio ubaya tu. Kila tunapovunja mojawapo ya amri za Mungu, tayari sisi tunafanya dhambi na tunageuka hapo hapo kuwa wabaya, kuwa wachafu. Kwa hiyo tusizani ya kwamba ile dhambi ambayo umetenda kisirisiri, hiyo ambayo nadhani hiyo ya sirisiri unaficha wengine, labda Mungu aione. Ni hiyo tu inaweza kufungia njia usipokuungama, usipotubu, usipokiri. Basi wale Waisraeli pamoja na kukata matumaini, mpaka ifika siku walirudi katika nchi yao ya asili, walirudi nyumbani. Kwa maana agizo la Bwana liwezi likaende bure mpaka litimie, likawie mpaka siku moja litimie. Na walirudi katika nyumba yao, katika nchi yao ya asili, na wakaenda tena kulijenga Ijapo tena waliingia katika maovu yale yale. Na katika somo la Injili wanaongea tena kuhusu njia. Njia ni nini? Ni sehemu binadamu alitengeneza ili aweze kupita ndani, aweze kurahisisha safari yake ya kutoka pointi moja kama ndio A anaenda pointi B, ili afike kwa haraka, kwa urahisi, bila shida za ajabu. Na njia hizo ziko aina nyingi. Njia inaweza kuwa ya angani, njia inaweza kuwa ya ardhini, njia inaweza kuwa ya maji. Na sio hiyo njia wanayoongea, na njia hizo zote zinaturahisisha. Ambao tulifika nao hapa mwaka wa 96, wanajua jinsi kambi ilivyokuwa. Hakukuwa na njia, watu walikuwa wanapita kama panya, kama kware hivi. Lakini kwa sasa hivi kunakuwa sasa nimero za nyumba, pita hii ndio namba fulani ya barabara, kwa sababu kuna njia na inarahisisha. Ukitoka hapa nenda L3 utafika kwa urahisi. Nenda hapa, toka hapa nenda sehemu nyingine unafika kwa urahisi, sababu kuna njia. Na Yesu yeye anasema mimi ndio njia, msifadhaike mioyoni mwenu. Tunaona vijana wanalalamika kule nyuma yetu kule, wanafadhaika, wengine wanakata matumaini, labda tunapoona mwenzetu hapa ndio mwisho wa maisha. Hapana, kifo ni mwanzo wa maisha, ni ufunguo, ni mlango wa kutufanya sisi tuelekee kwa Baba. Kama wana wa Israeli walipotoka Babeli kurudi katika nchi yao ya asili, hivyo hivyo na sisi ambao tunakufa katika Kristo tutarudi kule tulikotoka, ndio mbinguni. Kwa nini watu kuumana meno? Fulani kafanya hivi, ndio amesababisha kifo hicho. Sasa yeye mwisho wake ni wapi? Kama una proof, una ushahidi tosha. Sasa huyu naye unawazia naye pia atamalizia maisha yake kupitia wapi? Ni hapo hapo. Tusifadhaike mioyoni mwetu, tujue ya kwamba Yesu amesema yale maneno ili aweze kuwapa moyo wale mitume wafuasi wake, wajue ya kwamba kiisha kuondoka kwake kuna tena maisha mapya, na maisha yale yanaanza na kifo. Kwa hiyo kuondoka kwa Yesu ni kufungua njia, na njia hiyo iendao kwa Baba. Yeye anasema yeyote atakayemfuata tayari atafika kule. Yeye ndiyo njia. Tusifu Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia, na Yesu si moja ya njia. Yeye ndiyo njia pekee. Yeyote anayemfuata huyo atapata uzima wa milele, na kweli isiyopingika inabaki ile ile. Ukubali usikubali, ukweli unabaki ule ule. Tuko wapi sasa?
Tunajua sisi wote njia.
Ya kwamba Yesu ni Je, yatosha? Haijatosha. Unaweza ukajua njia ya kwenda Migunga na ukaanza safari na usifike Migunga. Kwa hiyo ukifikia lengo, hapo ndio unafuata njia vizuri. Unapenda kwenda Makere sokoni, kufika pale polisi unarudi, wewe hujafikia lengo,
Haujasikia
hujafikia ile shabaha ambayo ulikuwa unalenga.
Kwa hiyo
Cha msingi, tukifuata Yesu Kristo njia ya kushoto wala kuume, tutafuata Yesu tu.
tutaenda
Leo sasa tunaona tupo ndani ya makanisa, watu wanamfuata Yesu namna gani? Kweli tunafuata Yesu kama njia? Na ndio maana malumbano iko mengi.
Wanaogongana zaidi ni wale wacha Mungu, wale wa Kristo. Kweli tukiwa tunamfuata Yesu Kristo, hiyo hayo magombano hayawezi kuwa tena. Lakini sababu kuna mara tunamfuata tena tunarudi nyuma, mara tunaingia kwenye matope, mara tunakuja kwenye nchi kavu. Ndio maana tunatupiana maneno ambayo haifurahishi. Huyu kaloga huyu, watu wanakuwa watu wa uwivu hali ya juu, mwingine asifaulu. Watu wachoyo, anayepata apendi kugawa na mwingine. Tunakuwa watu wa ubaguzi, sisi ndio basi fulani, sisi ndio kabila fulani. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba njia tunayofuata bado tukingaliki na mizigo mizito. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba njia yake ni nyembamba, haipiti mtu mwenye kuwa na mizigo mizigo ya ajabu. Kama ukamfuata Yesu Kristo, beba mzigo wa Yesu tu, na bado wakati upo. Neno la Mungu kingaliki linahubiriwa, Bwana kingaliki anapatikana, ni wakati muhimu. Na wewe usitilie wengine kuroka jambe. Mtu anapenda kwenda kanisani, wewe unakuwa shida yake, ama ni mtoto awe mke wako au mume wako. Tunapokatisha wengine tamaa, tunakuwa kama watu ambao wana tena matumaini. Kwa hiyo basi niseme ya kwamba kifo cha kijana wetu Oredi kisiwe chanzo cha kufanya wewe ukate matumaini. Badala yake ujenge Ukristo wako, ufuate Yesu Kristo, na huyu atakufanya wewe uwe huru, atakufanya wewe uendelee kufuata kanisa lako, imani lako lichunge. Usiwe leo uko kanisani, kesho unaenda kwenye mazingaombwe, mambo ya giza. Hivyo tukingaliki tunakumbuka ya kwamba kuna kifo, tukingaliki tunaona sanduku, lakini kutoka hapa kurudi, basi tena tunarudi kwenye matope. Hiyo sio kuwa katika njia. Njia ya Yesu sio haipindi, ni yenye kunyooka. Ninapenda kila anayefuata aifuate kadri inavyofaa. Ndio maana Yesu ambaye anajua jiografia ya mbinguni, yeye akisha kuambia nifuate mimi. Sasa wewe unapenda kumfuata mwingine nani? Mwingine anakuja kuambia achana na kule. Hapana. Wewe ufuate yule ambaye anajua taswira, anajua jiografia ya mbinguni. Yeye ndiye anakuambia mimi kwa Baba njoo huko unifuate. Sasa wewe unamfuata mwingine nani? Mengine yote yanaishia hapa duniani, lakini neno la Mungu halikome kamwe. Neno la Mungu linadumu milele. Mengine yote yanakuwa kama majani, kama maua. Maisha yetu ni kama maua, lakini tunapomwamini Yesu Kristo tunaenda kupata uzima wa milele huko mbinguni, ambako Yesu ametuahidia hakuna vita, hakuna kifo, hakuna njaa, hakuna kiu, hakuna watu kufanya ubaguzi ama chochote kile kibaya. Ni mwaliko tujikumbushe maagano yetu ya ubatizo tunapokubali kuwa Wakristo, tukakataa shetani na mambo yake yote, na tukasema tutamfuata Yesu, huyu ndio mwokozi wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kanisa. Tumwombee huyu ndugu yetu Oredi Bendera kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya batizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, tunakuomba.
Ombi langu kwa Bwana lina mafaa sana, linaweza kuniokoa na shida zake. Ombi langu kwa Bwana
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Oredi aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Ombi langu kwa Bwana lina mafaa sana, linaweza kuniokoa na shida zangu. Ombi langu kwa Bwana lina mafaa sana, linaweza kuniokoa na shida zangu.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba.
Ombi langu kwa Bwana lina mafaa sana, linaweza kuniokoa na shida zangu. Ombi langu kwa Bwana lina mafaa sana, linaweza kuniokoa na shida zangu.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu mwenyewe apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni.
Alivyosema atakuja tena kwa kutupeleka mbinguni. Tusipomtumikia tutabaki na kuteswa, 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 tusipomtumikia tutabaki na kuteswa. Sadaka tunayotoa Pasipo imani, sadaka tunayotoa itakuwa bure. Sadaka tunayotoa Pasipo imani, sadaka tunayotoa itakuwa bure. Sadaka tunayotoa itakuwa bure. Sadaka tunayotoa itakuwa bure. Sadaka tunayotoa itakuwa bure. Sadaka tunayotoa
Pasipo imani, matendo tunayotenda itakuwa bure. Pasipo imani, matendo tunayotenda itakuwa bure. Matendo tunayotenda itakuwa bure. Matendo tunayotenda itakuwa bure. Matendo tunayotenda
Na picha zimoja zimoja tu na hotuba zimoja zimoja, basi tunapeleka kijana wetu malaloni. Sawa. Hapa tuna picha ya familia. Familia marehemu kama iko tayari inakuja, wajomba mtu wanajiandaa na watoto wa marehemu pamoja na mama yao. Watoto wa marehemu pamoja na mama yao. Tunaanza familia ya marehemu. Familia karibu. Familia kwa picha karibu. Wajomba mtu, watoto na mke wa marehemu wajiandae. Watoto na mke wa marehemu wajiandae. Mke pamoja na watoto wa marehemu. Mke pamoja na watoto wa marehemu. Mabodaboda mjiandae. Mabodaboda mjiandae. Lakini kwa staarabu. Kwa staarabu. Hapa hapa tu. Msubiri kwanza, msubiri, msubiri. Msubiri kwanza, msubiri. Ya usiku mwanana. Usiku mwanana. Timu ya AB3 ijiandae. Timu ya AB3 karibu. Timu ya AB3 karibu. Village ya B3 ijiandae. Village ya B3. Village njoni, village B3 mukuye. Village ya B3. Vile.
Piga picha.
Picha ya kanisa. Familia ijiandae kwa hotuba. Familia ijiandae kwa hotuba.
Malelo miama mukishangaa nasema Kiebrania, ula asiyejua Kiebrania ataambiliwa Mkigiriki. Mimi nasema lugha ya asili. Manimio wakocha benu bose batwala bato utosaidia mwolo mwana ono mwana awo wasele aitokotoko bene bito wera no ilolo yo etu watwatenda alo kwa twatenda bino ajali ebitokotoko taama taana balwa na mitokari na tombio awasa ocho msiba ocho uri tawanda olo redi tawauchu taucho shilo lo redi olo tolo tolo wasio na musi aneshime Mungu ayamo ai anono mwana meno isi utole mbele na lundo soko amechangiwe
Miwechi. Hotuba ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Oredi Bendera wa familia ya Bashinjoku Bashimwema, ambaye wazazi wake baba anaitwa Bendera Salumu wa familia ya Bashinjoku Bashimwema, mama anaitwa Asende Oredi wa familia ya Basombo nyumba ya Molelwa. Marehemu alizaliwa Palugufu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2003 na alifariki tarehe 2 mwezi wa 5 2024 na saa 6 usiku pa hospitali kubwa ya Nyarugusu.
Sasa unabisha nini?
Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi tu kwenye shule ya msingi Epe Mapendo. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa mke mmoja kwa jina anaitwa Shibia Kilozo Anzile wa familia ya Babungwe Bashimboko nyumba ya Ndolandola, ambaye alibahatika kuzaa naye watoto watatu, wavulana wawili na wa kike mmoja, na wote wapo hai. Kazi. Marehemu alikuwa mjenzi, alikuwa fundi urembo, alikuwa bodaboda, na kwenye kazi hiyo ndo alifia. Magonjwa. Marehemu hajagonjwa, ni kifo tu kilichosababishwa na ajali ya pikipiki. Yaani siku hiyo alikuwa akitokea zone ya 14 au zone 14 kupeleka abiria. Kipindi anarudi alitereza, baadaye akapelekwa hospitalini. Kwenye mchakato wa matibabu ndipo alipokata roho. Marehemu aliishi hapa duniani takribani miaka 21. Mungu alitupa na Mungu alitoa, jina lake lihimidiwe. Miwechi.
Bani miama tochirakane tomanye lusoko loto moto ya luto miama kwandi temeti amatwandalo no lusoko tomolala mweti lusuku lwa kwanza na lusuku lwa kwanza lose yoova imatotungulila twakane benu bose bachilano lusuku lwa kwanza lundo tosombeleano tosole makima bana maungo ina yose ileano lakini nana mula kile sa tena nibo alokwae mwaseba lako wenu lako sabitano yobo lako malero niam Naba ini nicho bantu njia yangu ni mara yawa
Alimoishi kijana Oredi Bendera.
Benu miwechi miomolonga basi. Acha tu niongee kwenye lugha ya Kiswahili ili tuelewane kidogo. Mbo na ni kweli niseme tu nipongeze kanisa.
Pale vile.
Kwanza nahitaji hizo picha kwenye kijiji, hizo za kijiji nazihitaji hizo, kwa sababu mnishi kushika picha nyingi, lakini sikuwa naziona. Ila za leo nahitaji kuziona. Benu miwechi miomoronge. Kusema ukweli, ndugu zangu viongozi ambapo mmekusanyika hapa pamoja na viongozi wa dini pamoja na umma zote ambapo wameacha shughuli zao kuja kushiriki kwenye msiba huu wa kijiji cha Besri. Kijiji kama kijiji, Wabembe wanasema kwamba kina menge menge sana. Yaani sijui niseme nini niache nini, kwa maana naona mwezi wa 4, mwezi wa 3, mwezi wa 2, sijui kama nitasema nini. Mzigo huu naachia wachungaji. Ninavyokuja, ipo siku nyingine nahitaji kuja kusherekea amefunga ndoa. Sio kwamba kila mwezi kila wiki tunaenda Besri kuomboleza. Ni vitu vya ajabu sana. Na nitawasihi tu ndugu zangu, kama jinsi alivyosema familia, sio kwamba muwe tofauti kadri familia ilivyoongea. Tupo ndani ya kijiji na kijana wetu aliyekuwa ndani ya kijiji. Sijawahi kusikia eti kwamba amegombana na mtu, wala si mengine tu ni ya familia. Kideni ni sawa, lazima mtu adaiwe, lakini sidhani kwenye kijiji kama na ripoti yake mbaya ile haipo. Lazima nishuhudie ukweli, kwa maana siku zote ukweli unapita kwenye moto. Vile vile mimi kama nilivyotangulia kwamba sina usemi kuhusu ndugu yangu, kifupi tu kijiji kipo kwenye machozi makubwa mno. Na vile vile tu nikitoka hapa kwenda malaloni huko kumlaza ndugu yetu, nirudi, kuna maji ya kunywa, kuna maji ya kunywa, tushiriki pamoja. Kwa hiyo sijawa kabisa na mengi, msiba huu ndivyo ilivyo. Asanteni.
Mwenyekiti wa bodaboda Sabenu miwechi miomolonge notenda ebembe mpaka mzee wanja mebembe. Sawa, nasi kwamba ambaye yupo mbele yenu ni mwenyekiti wa bodaboda. Bodaboda tuna maneno mengi sana. Nafikiri kwamba bodaboda tupo tunafanya kazi, lakini pia katika hizo shughuli zetu za bodaboda kuna ajali, na ndio pia iliyosababisha mwenzetu ambaye ndio marehemu sasa hivi. Kwa maana hiyo, mimi kama bodaboda, kama kiongozi na kama mkuu, kwa nafasi hii ambayo niko nayo, nitoe wito kwamba ukiwa wewe ni abiria na unapelekwa na bodaboda yupo mwendo kasi, naomba umsimamishe na ushuke kwenye bodaboda yake na usimlipe pesa. Lakini pia ukimwona bodaboda huyu ambaye labda ametumia kilevi chochote kile, na ukigundua kuwa ametumia kilevi, pia nakuomba msimamishe na ushuke kwenye bodaboda na usimlipe pesa. Kwa maana hiyo ni kusema kwamba
Maabiria ndo wanazingua. Abiria wanaambia tuwai tuwai tuwai.
sawa.
Jana nilikuwa naambia vijana boda boda kishada wanisahau betri.
Kwa maana hiyo niseme kwamba kama ndugu yetu yuko mahali hapa, tunaomba kwamba tumsindikize huko sehemu, baadaye utarudi.
Wai.
Lakini pia katika utaratibu tuombe tupande bodaboda watu wawili wawili, tusizidishe watatu. Nahisi kwamba utaratibu upo mzuri na umepangwa zaidi. Kama bodaboda tuishie hapo. Asanteni. Usiku mwanana, mwakilishi wa usiku mwanana, mwakilishi wa usiku mwanana.
Usiku miomo ni wetu, ndiyo kwa jina la Bwana Usiku Mwanana. Tumekuja mbele zenu kutoa hotuba fupi ya marehemu. Kwanza ningependa niwajulishe maana ya Usiku Mwanana. Usiku ni watu waliotengwa na kutafutwa ili waonekane na wao ni watu katika jamii. Mwanana ni nyota inayoangazia watu waliotengwa na kuwaleta katika mwanga. Hotuba fupi ya marehemu. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu tulimfahamu kwa jina la OREDI Bendera almaarufu Jean Luc. Tulimpokea kama mwanagrupu wa Usiku Mwanana mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 2024. Maisha tuliyoishi na marehemu katika grupu ni kama yafuatayo. Tuliishi na marehemu mwezi mmoja na wiki 3 na siku 3. Jumla ya wiki tulioishi na marehemu ni wiki 7 na siku 3, sawasawa na masaa 2040, dakika 14,400, wastani wa sekunde 8,640. Hayo ndiyo maisha tuliyoishi na marehemu katika grupu letu la Usiku Mwanana. Marehemu tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Imefanyika pa Nyarugusu mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2024 chini ya uongozi wa grupu la Usiku Mwanana. Nioma niwechilonge.
Sasa ile gari la kazi gani? Sio tu iondoke. Mimi sioni maana ya gari. Nikodi. Nirekodie video na maana yangu nimekwambia hivyo. Shoot video. Ama nipatie mimi nishoot. Niko na kamera pembeni. Wadogo, ujiheshimie. Maji yetu inaendaje kwa mguu na wakati gari ipo? Ile gari inafanya kazi gani?
Ile gari imeshinda kubeba maiti yetu, kwa nini? Amepewa hela. Tushe baya au oa tuzuie maiti au tuzuie sasa.
Yaani host amebaki kule juu.